Nimejifunza vitu vingi. Nimekutana na wadudu mbalimbali ambao wanashambulia mazao, lakini pia nimekutana na ndege wanaoshambulia mazao pia, lakini nimekutana na aina mbalimbali za viuatilifu na namna ambavyo wanadhibiti ubora wa viuatilifu hivyo, pamoja na matumizi sahihi ya viuatilifu kwenye kudhibiti wadudu, lakini na magugu pia. Na nilichojifunza kingine ni kwamba wana vifaa vyote ambavyo vinatumika kwenye kilimo. Wahudumu wanao uwezo wa kuelezea nini wanafanya na wananchi wananufaika kupitia elimu hiyo. Kwa kuwa ni maonyesho ya Nane Nane, natamani watu wengine wapite kwenye banda hili ili waweze kujifunza namna ambavyo wanaweza kutumia viuatilifu hivi, lakini kutambua wadudu mbalimbali na dawa zao ambazo zinaweza kuwaangamiza kwa usahihi zaidi. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwa kweli kupita hapa, nimejifunza vitu vingi, lakini pia nimepata vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwenye banda hili.
Na uzalishaji wa vitu mbalimbali nchini Tanzania.
Nimetembelea katika banda la utafiti wa mimea.
Paul Machinery Company Limited, tunashukuru.
Nimejifunza kuhusiana na nzige wanaoshambulia mimea mashambani na nzi wanaoshambulia matunda yaliyoko kwenye mti.
Karibuni na tuendelee kuwa pamoja. Kule mbali tunalo banda magereza, lakini pia tunao ndugu zetu.
Unaweza ukakuta na mmea wako au mti wako au tunda lako likiwa bado limekomaa na lipo kwenye mti linaanguka bila kuiva. Hiyo yote inasababishwa na wadudu ambao wanatembelea kwenye mimea.
Tunayo kliniki ya ardhi hapa, wapo vizuri. Mfuko wa Taifa bima ya afya na wenyewe wapo, asanteni na karibuni.
Pia nzige wanatembelea kwenye mimea mashambani, wanaharibu. Nimejifunza kwa kuna nzige kutoka nchini Tanzania na nchi mbalimbali.
Lakini pia tunayo ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, kituo cha uwekezaji Tanzania wapo,
Nimefurahia huduma yao, huduma yao ni nzuri, wanafundisha vizuri na nimeelewa zaidi.